What's up my people, I hope mko poa, mko good, mpo vizuri sana. Hii ni Alobo Vibes TV na mimi ni Mr. 911 aka Mshambenga, wakala wa umbea. Jana msanii Nyagoman ambaye kwa sasa ana trendi na Sanya, aina fulani ya pikipiki ambayo ni ya kwake by the way ya usafiri ambayo anatumia kwa matembezi ya mle ndani. Jana bwana ameweza kuposti kitu fulani hivi na nimeona hichi ni very interested kwa sanaa ya hapa nyumbani. Kwa tafsiri ya haraka haraka, Nyagoman ameweza kulalamikia watu ambao walikuwa wakimlalamikia kwamba ametumia muda mwingi sana mwaka jana kufanya kolabo. So recently pia ameweza kuandika mambo mengi na nitanukuu yale ambayo aliweza kuyasema. Ikumbuke kwamba Nyagoman mwaka uliopita aliweza kuachia EP, lakini pia na single track zikiwa kama tatu hivi, ambapo kulikuwa Georgina ambayo ilifanyika video, lakini pia nje na Georgina ilifanyika Ekelembe, lakini nje na Ekelembe amefanya pia track ya Anatuona, na hii ilisadikika pia ni kolabo ambayo aliweza kufanya na Kirui nzima, lakini kwa madai yake yeye ameweza kudai kwamba ni mojawapo ya track nzuri sana ambayo ameweza kuifanya kwa idea yake binafsi. So niombe kumnukuu Nyagoman alichokiandika kupitia ukurasa wake wa status pale WhatsApp, lakini pia ukipita Instagram sasa hivi ni mwendo wa Sanya. Ameandika hivi Nyagoman: mwaka jana nilifanya collaboration nyingi na zote zilikuwa nyimbo nzuri tena hit song, lakini kuna baadhi ya wasanii wanalalamika eti nimetoa kazi moja ni Georgina. Ina maana zile kolabo sikuwa naimba. Ukiangalia hapo kwenye maandishi, kumradhi, ameweza kuandika kwa ufupi siku, yani akiwa na maana ya sikuwa naimba, lakini ni by the way ni kwa tafsiri yangu ya, lakini kwa ajili ya wewe msikilizaji uweze kupata maana halisi ya kile alichokuwa kikimaanisha Nyagoman. Narudilia, ina maana zile kolabo nilikuwa au sikuwa ninaimba mimi, kwa maana halisi kabisa ya kutaka kusahisha alichokuwa anataka kukiandika, lakini hairuhusiki kuhakikisha kwamba unakosoa kile ambacho kimeandikwa, lakini kwa maana ya kutaka kuelewesha wewe ndugu mfuatiliaji mpenzi wangu wa voice over, nimeamua tufanya hivyo kuivunja sheria ili uweze kuelewa kile ambacho Nyago alikuwa akikimaanisha. Sikuwa naimba mimi au sio? Na ile Anatuona ilikuwa ni ngoma yenu au Ekelembe ni wimbo wenu nyie? KKK, yani kama vile anacheka. Mziki wa kambini kuelewa nini maana ya kolabo ni vigumu sana, akiwa na maana kwamba mziki wa hapa nyumbani kuelewa nini maana ya neno kolabo ama collaboration ama kufanyiwa remix au kufanyiwa kitu chochote ni vigumu sana. Lakini upande wa pili tena aliendelea kusema hivi: mwaka huu tena nimeanza na kolabo na ninaamini zote zitahit na kuwa nyimbo bora. Ikumbuke kwamba Nyagoman ameweza kushinda by the way tuzo mojawapo ikiwa ni msanii wa heshima, ikiwa tuzo ya heshima kama msanii bora wa muda wote. Lakini pia ikumbuke kwamba ameweza kushinda pia tuzo ya msanii bora wa kiume na nyingine nyingi ambazo ziliweza kupatikana kwa mwaka jana 2024. So anaendelea kusema hivi: zote zitahit na kuwa nyimbo bora, ila utasikia sikufanya kitu na mwaka huu au huu mwaka. Ngoja niwastue, mimi sifanyi mziki wa kushindana na nyie tena. Sasa hivi napambania sana kolabo kuliko kitu chochote. Cause nikisema niwe nafanya mimi kama mimi, siamini kama wengine watapata nafasi. Eleweni neno kolabo ndugu zangu, ni wimbo wa kushitikiana. Sijui kama alikuwa na maana kama ni wimbo wa kushtakiana or alikuwa na maana ipi. So by the way tuachane na Nyago, lakini ni kwamba Nyago ni mtu ambaye anaweza kutoa challenge kwa wasanii by the way, lakini nje na kutoa challenge ni msanii anayepambana sana na sanaa yake kuhakikisha inafika mahali panakohusika, ukilinganisha na kauli yake ya Ebembe to the World ambayo anaendelea kuisafirisha. So ukichunguza mwaka huu Nyagoman ameahidi kwamba atashughulika sana na issue zima za kolabo. Labda tusitarajie kumuona akiwa kama solo artist kwenye swala hili nzima la game la muziki. Yamkini akatembea sana kolabo. Hatujui ni nini Nyago anakilenga kwenye kolabo, au na yeye amerudi kuwa Emoda wa kipindi kile ambaye aliachilia milango mingi ya kolabo baada ya kufunga milango mingi ya kolabo, au vipi? So Tukae macho kwake, lakini pia salia hapa hapa Alobo Vibes TV. Mimi ni Mshambenga, wakala wa umbea. Unaweza ukatufollow kupitia peji yetu ya Instagram @AloboVibesTV, lakini pia hata TikTok, lakini pia unaweza ukasubscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zote zinazojiri mahali hapa. Nakupenda sana wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, lakini kitu kimoja cha kuaga nacho ni kwamba stay true, kuwa mkweli kwa kila kitu, naamini kile unachokiamini, lakini pia usikubali mwaka huu usiwe wa kwako. Bye bye.